Na wakazi wa Ndeiya kaunti ya Kiambu wanaishi kwa hofu baada ya miili miwili ya wanaume kupatikana imeweza kutupwa barabarani.
Na mwanahabari wetu Mbaruk Mohammed ameandaa habari hiyo na nyingine kutoka kaunti mbalimbali.
Hofu imetanda katika kijiji cha Ndeiya Thigio baada ya wakazi kupata miili ya wanaume wawili wa umri wa makamo ikiwa imetupwa kando mwa barabara ya Mutarakwa kuelekea Thogoto usiku wa kuamkia leo. Sasa wenyeji wanaomba idara ya polisi kuanzisha msako katika barabara hiyo kama njia moja ya kuimarisha usalama. Kwingineko, familia moja katika eneo la Adera huko Madogo katika kaunti ya Tana River inalilia haki baada ya mtoto wao kudungwa kisu na jamaa wake hadi kufa. Kulingana na babake marehemu Kulisa Racho, mwanawe alikuwa anamtembelea jamaa yake Harun Gonfa aliyeoa hivi majuzi. Alipofika huko, mkewe Harun akamwandalia chakula na pindi tu Harun alipowasili akaanza vita. Inaarifiwa kuwa Harun alipoona kuwa amelemewa na vita hivyo, akamchoma mwathiriwa kisu cha mapaja. Hili lilimfanya marehemu kuvuja damu hadi kifo chake. Katika kaunti ya Kirinyaga, mwanaume mwenye umri wa miaka 39 aliyekuwa ameripotiwa kutoweka wiki moja iliyopita amepatikana kauawa na kutupwa kwenye dimbi la kiwanda cha kahawa cha Thirika katika kijiji cha Gachigoini, eneo bunge la Kishugu. Lawrence Muridhi almaarufu kama Murimi alitoweka siku ya Alhamisi wiki jana. Polisi wanachunguza kisa hicho. Tukielekea katika kaunti ya Uasin Gishu, wakazi kutoka kijiji cha Kipkenyo, eneo bunge la Kapsaret, waliandamana wakilalamikia kuuliwa kwa mwendeshaji mmoja wa pikipiki huku washukiwa wakiachiliwa huru hata bila kulipa dhamana yoyote. Washukiwa watatu waliachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Langas. Kulingana na OCPD wa Eldoret ya Mashariki Wilson Wako, afisa wa polisi aliyekuwa kwenye zamu atachukuliwa hatua za kisheria. Na hatimaye katika kaunti ya Laikipia, eneo bunge la Nanyuki, polisi wametangaza kuwa jumba lililokuwa na vipande vya mabomu sasa liko salama kwa kuishi. Wakazi waliowapasha polisi habari za kuwekwa kwa makasha ya mabomu hayo walidhani kuwa yanaweza lipuka. Kulingana na kamanda wa polisi katika kaunti hiyo Simon Kipkeu, vipande hivyo vilikuwa vimewekwa hapo toka mwaka wa 2010 na muuzaji wa vyuma vikuukuu. Mbaruk Mohammed, Runinga ya Citizen.